Endelea bado na kukifasiri kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika lile somo letu lililopita tulimalizikia kuifasiri aya namba 58 ile aya iliyowaamrisha watakapoingia katika mji huu Al-Quds, Jerusalem, wakifika pale waingie kwa unyenyekevu na kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu na wala wasifanye ufisadi, na Mwenyezi Mungu atafutia madhambi yao na atawapa mema. Sasa tutahamia tukaulize tukasema kwamba je, hawa wana wa Israeli walipoamrishwa kuingia katika mji huu kwa unyenyekevu na kutekeleza hizo amri walizoamrishwa na kuomba dua na maghfira, je, walifanya? Tukasema kwamba tutapata jibu katika aya inayokuja, na aya yenyewe sasa tutaisoma tujue matokeo ya yale walioyafanya. Aya ikasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum faanzalna ala alladhina zalamu rijzan minas samaa bima kanu yafsukun. Na tafsiri yake kwa ufupi, basi wale waliodhulumu, fabaddala alladhina zalamu, basi wale waliodhulumu wakabadilisha, yani wamedhulumu nafsi zao, walibadili yale walioambiwa kufanya, wakayabadilisha, wakafanya kinyume na yale walioamrishwa. Kwa hivyo tukateremsha juu fa anzalna ala alladhina zalamu, kwa hiyo tukateremsha juu ya wale waliodhulumu nafsi zao adhabu kutoka mbinguni kwa sababu ya kuasi kwao. Hii ni tafsiri kwa ufupi ya aya hii. Basi walipoamrishwa kuingia katika mji huu, wameambiwa wakiingia waingie kwa unyenyekevu, waombe dua ya kufutiwa madhambi yao, na Mwenyezi Mungu atawafutia madhambi yao, na watende mema, watapaki wakifanya hivyo Mwenyezi Mungu atawaongezea mema katika dunia na akhera, na wale wanachokitaka katika mji huo na waishi wanapopapenda katika mji huo. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa walipofika hapo katika mji huo, ndio aya sasa, ndio kama tunavyosema kwamba wana wa Israeli ni vigumu sana kwenda na amri za Mwenyezi Mungu. Wachache sana, wachache sana wenye kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu, lakini asilimia 95 wanakwenda kinyume na ile amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa hapa aya ikasema, fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, wakabadilisha maneno yale walioambiwa wakafanya kinyume na yale, wakafanya kinyume na yale walioambiwa. Yani wakenda walipoingia hawakufanya unyenyekevu, na hali umeambiwa mkiingia katika mji huu fanyeni unyenyekevu, msifanye maasi, ombeni dua Mwenyezi Mungu akufutieni dhambi zenu, na Mwenyezi Mungu atakufutieni dhambi zenu, na tendeni mema, na Mwenyezi Mungu atakuzidishieni kwa wale watenda mema, kuwapa mema ya duniani na akhera. Maana mji huu nimeufanya mtukufu, msiingie na Ufisadi wenu katika mji huu. Lakini wapi, hawakutii ile amri, wakenda kinyume kabisa na amri ya Mwenyezi Mungu, wakafika katika ule mji. Hii aya hii imetaja baada ya yote yaliyotokea jangwani, yote yale yaliyotokea jangwani ambayo bado hatujayamaliza, tutayaona katika aya za mbele, yale yaliyotokea jangwani. Na katika kuingia katika mji huu ilikuwa tena Nabii Musa alayhi salam amekwisha kufa, na wao wako jangwani kabla hawajaingia katika mji huu. Nabii Musa alayhi salam alikuwa amekwisha kufa, maana yake Nabii Musa amefia jangwani, hakuwahi kufika Beit al-Maqdis. Kwanza kafa Nabii Harun alayhi salam. Alikwenda Nabii Harun na Nabii Musa mlimani. Walipofika kule ndio katika mambo ya kuabudu Mwenyezi Mungu na kupata wahi na kila kitu, na lazima wajitenge na watu, wawe peke yao, wao ni manabii, wateremshiwe wahi, waabudu sana na kufahamishwa zile sheria. Basi Nabii Musa alayhi salam alipokwenda na ndugu yake Harun kule mlimani, wawili tu, ikafika ajali ya Nabii Harun alayhi salam akafa. Alipokufa Nabii Harun, Nabii Musa akamzika peke yake kule kule walipokwenda, mahali walipokwenda. Nabii Musa alayhi salam aliporudi kwa watu wake, haya mambo yametokea jangwani bado. Nabii Musa alayhi salam aliporudi kwa watu wake, wakamuuliza Harun yuko wapi? Nabii Musa alayhi salam akasema kwamba Harun amekufa na nimemzika mimi kule mlimani. Wale wana wa Israeli basi walisema kumwambia Nabii Musa, wewe unajua wazi kwamba sisi tunampenda Harun kuliko wewe. Harun ni mpole na wewe mkali, na sisi tunakuchukia wewe. Unajua kwa sisi tunakuchukia wewe na tunampenda Harun, kwa hiyo umemchukua kwenda naye kule mlimani kwa kumhadaa, kwa kiujanja, ukenda ukamuua ukamzika. Tazameni hawa watu walivyokuwa na kufuru na vipi nyoyo zao ngumu. Masahaba wake hao wanamwambia mtume wa Mwenyezi Mungu maneno kama haya, na hali wanajua kwamba mtume yoyote yule wa Mwenyezi Mungu hasemi uongo, anayoyasema yote ni kweli. Basi wamemwambia wewe umemuua. Jamani, enyi watu wangu, vipi nimuue Harun mimi? Kwanza yule ndugu yangu, pili Muislamu mwenzangu, tatu ni nabii wa mtume, ni mtume wa Mwenyezi Mungu kama nilivyokuwa mimi mtume. Vipi nende nikamuue? Enyi watu, mcheni Mola wenu, msikufuru. Mnanisukumizia tuhuma hii na hali mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hamumuogopi Mola wenu? Wakasema, bwana wewe umemuua Harun. Musa kila akitaka kuwakinaisha wale wamekaa wanamwambia wewe umemuua tu makusudi Harun, umemuua hakufa peke yake. Basi Nabii Musa alayhi salam akaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, akasema, ya Rabbi, bainisha haki katika hii hadathi iliyotokea, yani katika hii kuhusu Mambo ya Harun haya, hawa watu wangu wananituhumu mimi kuwa nimemuua. Basi Nabii Musa alayhi salam akapata wahi kwa Mwenyezi Mungu, akamwambia, sikiliza Musa, hao watu wako wanaokutuhumu kwamba wewe umemuua ndugu yako Harun, basi wachukue, nenda nao mpaka kwenye kaburi la Harun. Ukifika kwenye kaburi la Harun, piga fimbo yako katika kaburi. Harun tutamrejeshea roho, atatoka kaburini. Halafu muulize Harun mbele za wale watu wako, msikilize nini Harun atasema, nani aliyemuua. Basi Nabii Musa alayhi salam alipopata ule wahi kwa Mola wake, akawaambia wale watu wake, enyi watu, nyinyi mnaniambia mimi kuwa nimemuua Harun. Sasa mimi nataka kitu kimoja kwenu nyinyi, ikiwa mtakuja wote au chagueni wale mnaowaamini miongoni mwenu, waje na mimi twende mpaka katika kaburi la Harun. Kule utabainika ule ukweli, nani aliyemuua Harun. Kisha hawa watashuhudia yale yaliyotokea kule, waje wakuelezeni. Ikawa wale watu wakachagua watu wa kuwamethili kwa niaba yao. Walipochaguana pale, Nabii Musa alayhi salam akawachukua wakaenda mpaka kwenye kaburi la Nabii Harun. Walipofika kule, Nabii Musa alayhi salam akapiga fimbo yake katika kaburi la Nabii Harun alayhi salam. Basi akasema Nabii Musa, ya Hayyu ya Qayyum, ewe Harun, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu toka katika kaburi hili na wewe hai. Basi akapiga ile fimbo kwenye kaburi, kaburi likapasuka. Akatoka Harun katika kaburi lake, na yeye anapanguza mchanga katika kichwa chake. Nabii Musa alayhi salam akamuuliza Harun, na wale watu wako pale wanaona yale yanayopita. Akamwambia, ewe Harun, mimi nimetuhumiwa na hawa watu ya kwamba mimi nimekuua wewe kwa ajili hawa watu wanakupenda sana wewe na wananichukia mimi, kwa mujibu wa maneno yao, kuwa mimi mkali na wewe baridi mpole, kwa hiyo wewe ni unasikilizana nao. Kwa hiyo nimekuonea maya, nimekuleta huku, nimekuua, nikakuzika hapa. Sasa waambie hawa watu, vipi umekufa? Je, mimi nimekuua wewe au nini ilitokea mpaka ukafa wewe? Sababu gani? Harun akasema, kisharejeshewa roho yake, akasema kwamba kuambia wale watu na Musa kwamba mimi hakuniua Musa, wala sina uadui na Musa. Yeye nabii na mimi ni nabii, na wote tunafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli. Mimi imefika ajali yangu, kaja malaika Israeli kuchukua roho yangu, ndugu yangu Musa ndiyo akanizika mimi hapa. Musa hakuniua wala hakunipiga wala mimi sina uadui na ndugu yangu Musa. Akawaambia Nabii Musa alayhi salam, akawaambia wale watu wake, je, mnashuhudia haya aliyoyasema Haruni? Mnayaamini? Wakasema tunaamini na tumekubali kuwa wewe hukumuua kaji, Mwenyezi Mungu ndio kamuua, kamfisha kwa ajali yake imefika. Basi Nabii Musa alayhi salam akamwambia Harun, rudi kwenye kaburi lako. Akarudi kwenye kaburi lake akafa. Wakafikia kaburi, wakarudi.
Sasa tazameni hao watu wana wa Israeli jinsi walivyokuwa na nyoyo ngumu, jinsi walivyokuwa na hata sijui tutoe sifa gani za ubaya wa hawa wana wa Israeli. Miujiza yote hii inayofanywa mbele yao na wao hawakubali. Nyoyo zao ngumu sana, hawakubali kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu, hawakubali kuamini kitabu cha Mwenyezi Mungu wala mitume ya Mwenyezi Mungu. Yote yale sisi tunataka kumuona Mungu kwa macho yetu, sisi sijui tunataka kitu gani. Hapa Nabii Musa kamfufua ndugu yake Harun vile vile mbele ya macho yao. Manake vyovyote Nabii Musa angelifanya wale wasingelimwamini kabisa. Manake kesha kila njia kuwakinaisha wale kwamba mimi sikumuua Harun, na wao hawakuamini, wakataka kumuua Nabii Musa vile vile. Ndipo alipopata wahi kuja kumfufua nani huyu ndugu yake Harun, iwe miujiza vile vile, iingie ile imani kwa hawa wana wa Israeli katika nyoyo zao, lakini nyoyo zao ngumu sana. Sasa tukirudi, nitasimama kidogo, tutataja habari zingine. Nabii Musa alayhi salam hapa kafufua mtu aliyekufa, kamtoa kaburini hai, na hali alikuwa amekufa. Hii ni moja katika miujiza ya Mwenyezi Mungu anawapa mitume wake, na kama tulivyosema katika masomo yetu yaliyopita kwamba Mwenyezi Mungu akimtuma mtume wake kwa watu, basi humpa kitabu na humpa miujiza, au atampa miujiza bila kitabu, au atampa kitabu bila miujiza, lakini atakuwa na hoja na dalili zilizokuwa wazi kuthibitisha ule utume wake na kile kitabu alichopewa na yale anayoyasema kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa maadamu Musa kafufua maiti, katoka katika kaburi lake, hawa ndugu zetu Manasara wamesema Isa bin Maryam ni Mungu kwa ajili anafufua wafu. Sasa huyu Musa naye kafufua wafu vile vile, kwa nini tusimuite naye kuwa ni Mungu? Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuepushe na kufuru hizi. Na vile vile Musa kafufua mtu mwingine, tutaiona ile aya namba 74 ikiwa Mwenyezi Mungu kaniweka hai katika kisa cha ng'ombe. Vile vile kamfufua mtu vile vile aya nafikiri 264 au 200, aya za mbele ya sura hii Baqara, Nabii Hazqil au wanamuita Hazkel, wazungu wanamuita Hazkel, kafufua watu wa mji mzima. Kwa nini wasimfanye naye kuwa ni Mungu? Hii nimesimama kidogo ni kutoa zile dalili kuwa Mwenyezi Mungu hana mshirika, wala hakuna Mungu mwingine, kiumbe au sanamu au kitu chochote. Na hiyo miujiza wanayofufua manabii Isa bin Maryam anafufua wafu, anaponesha vipofu na wenye mabalanga, yote hii ni miujiza kapewa na Mwenyezi Mungu, anafanya kwa amri na idhini ya Mwenyezi Mungu, sio kwa yeye ni Mungu. Sasa turudi katika habari za hawa wana wa Israeli. Ikawa Nabii Harun akafa na akawathibitishia yale mambo. Wana wa Israeli wakazidisha kufanya vitimbi Vibaya sana kwa huyu mtume wao Nabii Musa alayhi salam, ambapo tutaona katika aya za mbele vile vitimbi vyao walivyokuwa wakivifanya. Lakini tutataja kwanza, madam aya hii imetanguliza kutaja habari za hawa wana wa Israeli kuingia katika ule mji, ambazo habari hizi ziwe mwisho, lakini ndio huu mpango wa Qur'ani. Utakuta habari za zamani zinaletwa katika aya hii na habari za sasa zinapelekwa katika aya za mwisho. Ni mpango wake Mwenyezi Mungu aliopanga habari za kila aya kwa mujibu wa yule mpango aliotaka mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa mtu aliyokuwa mjinga atasema hizi habari hizi bora zingeletwa mwisho kabisa, mwisho baada ya yote kutokea ndio zikaletwa mwisho. Kwa yule mjinga asiyokuwa na akili. Hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu kimepangwa kwa hikma zake na haitii aya mahali. Maanake utakuta we aya hii inasema habari zingine na aya ubavuni mwake inataja habari zingine, na aya ya ubavuni baada ya ile inarudia kutaja habari za mwanzo. Sasa utasema mbona huu mpango haukukaa sawa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu? Kwa yule aliyekuwa hana akili atasema mpango hii bwana, kitabu hichi hakikupangwa uzuri. Lakini huu ndio mpango wake Mwenyezi Mungu na hikma zake. Anapanga kitu, anafanya kitu kwa hikma na elimu yake. Hatuna sisi elimu yoyote ya kuweza kumfikia Mwenyezi Mungu, wala Mwenyezi Mungu hana sifa za upungufu kabisa, za ujinga au upotofu au akili hana au hivi, la, wal iyadhu billah. Yeye kakamilika na sifa zote safi. Kwa hiyo tumo katika aya hii tutataja vile vile yale mengine yaliyotokea kule jangwani kwa mujibu wa zile riwaya zinavyokwenda na zile tafsiri walivyofasiri wanavyuoni na masahaba. Kwa kila aya ikipita wanataja, wanasimulia visa vilivyotokea wakati wa ile aya ilipoteremka. Kwa hiyo baada ya kufa Nabii Harun wakamfanyia vitimbi vingi sana Nabii Musa alayhi salam mpaka wakataka kumuua. Basi siku moja Nabii Musa alayhi salam na yeye ikafika ajali yake. Tutataja kabisa na ile ajali ya Musa vipi ilikuwa, halafu tutaendelea kufasiri na kutaja mambo mengine. Nabii Musa alidhikishwa sana na hao wana wa Israeli. Basi ilipofika ile ajali yake, siku moja alikwenda kutembea, alikwenda mlimani kwa kazi zake baina yake na Mola wake. Kama tunavyosema kwamba nabii zaidi huwa huchukua wakati mwingine akajitenga akawa peke yake kwa ajili ya kufundishwa zaidi na kupata wahi zaidi. Malaika anakuja anamweleza mambo ya dini, mambo ya haki, mambo ya sheria na kila kitu. Kwa hiyo inabidi yule nabii atafute mahali palipokuwa hapana watu, mahali kimya, mahali pazuri, apate kupata zile amri kwa uzuri, manake kuliko kuwemo pamoja kuchanganyika na watu. Basi alikwenda yeye kule na kazi zake huko mahali alipokwenda Nabii Musa kwenye mlima au popote huko huko jangwani, akakuta malaika. Nabii Musa alayhi salam akawaona malaika wengi wamekuja pale wanachimba kaburi. Nabii Musa alayhi salam akastaajabu kuona malaika wanachimba kaburi. Akawauliza hawa, Nabii Musa alayhi salam akawauliza, je, mbona nakuoneni mnachimba kaburi? Mja gani huyu aliyekuwa mtukufu sana? Kiumbe gani huyu au mtu gani huyu aliyekuwa mtukufu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Hata Mwenyezi Mungu akakutumeni nyinyi malaika kuja kuchimba hili kaburi. Nani aliyekufa katika waja wema sana? Musa anawaambia anawauliza wale malaika. Malaika wakasema, wewe unavyoona, unavyofikiria, nani aliyokufa au nani ataingia katika hili kaburi? Akasema, siwezi kujua mimi siri ya Mwenyezi Mungu. Nyinyi malaika mmetumwa na Mwenyezi Mungu na hili mnalichimba ni kaburi. Maanake aliwauliza mnachimba shimo la nini? Wakasema tunachimba kaburi sisi la mja mwema. Sasa ndio anawauliza, nani huyu mja mwema aliyefanya kitu kikubwa sana kikamridhisha Mwenyezi Mungu mpaka akatuma malaika wake kuchimba hili kaburi? Akasema, wewe unaonaje? Je, wewe malaika akasema, wewe unapenda uwe katika daraja kama hii? Akasema, napenda, nataka mimi, manake najua kuwa Mwenyezi Mungu kanipenda. Akaambiwa, basi hili kaburi ni lako wewe, na sisi tumetumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuchimba kaburi hili, kuwa ajali yako imefika. Akateremka Israeli pale pale, akaishika roho ya, akaichukua roho ya Nabii Musa alayhi salam, akazikwa Nabii Musa alayhi salam na malaika, kazikwa na malaika Nabii Musa alayhi salam, kwa utukufu aliyomtukuza Mwenyezi Mungu na kwa vitimbi vya wale wana wa Israeli. Ikapaswa Mwenyezi Mungu nabii wake azikwe na malaika wake, sio na wale wana wa Israeli. Hizi riwaya zimekuja, kisa kirefu sana hichi, mimi sitaki kukiingia, kisa kirefu sana. Na haya mambo yote yametokea jangwani. Nabii Harun kafa jangwani, Nabii Musa alayhi salam kafa jangwani. Kuna riwaya zingine zinasema kwamba Nabii Musa alirudi akamweleza mtoto wa dada yake Yusha bin Nun, wakatoka na wale watu waliokuwa karibu na Nabii Musa, marafiki zake waliokuwa wakimsikiliza uzuri sana na kutii amri zake. Ndipo alipokwenda kule, ndipo akafa Nabii Musa, wakamchukua hawa wakenda wakamzika katika lile kaburi. Riwaya zingine zinasema namna hiyo, na ukweli anaujua mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa wakati wetu umekwisha. Inshallah katika somo linalokuja tutaendelea kuifasiri sura hii. Nimeleta tu kwa ufupi kuhusu kifo cha Nabii Harun na cha Nabii Musa alayhi salam. Na sasa na katika somo letu linalokuja inshallah tutaendelea kuifasiri aya hii na tuone aya zinazokuja na vile vitimbi walivyofanya wana wa Israeli katika jangwa. Mpaka tukutane katika somo letu insha Allah. Nas'alullah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.